Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa 29 ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanamsimbazi umeweza kufurahia ushindi wa Simba siku ya leo, embu bonyeza like katika video. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 15 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza akipokea pasi safi kutoka kwa Kibu Dennis akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba, lakini dakika 20 mwamba Sadio Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la Simba likaweza kufungwa dakika ya 26 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza akipokea pasi safi kutoka kwa The Wonder Kid Peter Banda, na Simba mpaka half time walikuwa wakiongoza goli 3-0 huku Sadio Ntibazonkiza akiwa amescore hat-trick. Katika kipindi cha pili dakika 64 Israel Patrick Mwenda akipokea cross safi iliyopigwa na mwamba Shomari Kapombe, show me the way, akaweza kuiandikia Simba bao la nne, na bao la tano la klabu ya soka ya Simba limefungwa katika dakika 79 kupitia kwa mwamba Sadio Ntibazonkiza akipokea pasi safi kutoka kwa John Raphael Bocco. Lakini bao la kufutia machozi kwa upande wa Polisi Tanzania limeweza kufungwa na mchezaji Henoki Mayala. Ifahamike klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka na alama tatu huku mchezaji Sadio Ntibazonkiza akimkaribia Fiston Kalala Mayele katika orodha ya wapatikaji magoli kunako ligi kuu ya NBC, ambapo tunamshuhudia Mayele amefunga goli 16 huku mwamba Ntibazonkiza akifunga goli 14. Imesalia mechi moja kukamilika.